Ya watu 34 iliyotambuliwa kutoka msitu wa Shakahola zitapokezwa miili ya wapendwa wao kuanzia tarehe 26 mwezi Machi. Akizungumza katika makafani ya Malindi, mkaguzi mkuu wa maiti Johansen Oduor amedokeza kuwa serikali imeanza mikakati ya kuwashauri familia hizo kabla ya kuwapa miili ya wapendwa wao. Shamila Baraza anaarifu zaidi.
Hatimaye familia zilizowapoteza wapendwa wao kufuatia mfungo mkali wa dini potovu katika msitu wa Shakahola watapokezwa miili ya wapendwa wao kuanzia tarehe 26 mwezi Machi mwaka huu. Akizungumza na wanahabari, mkaguzi mkuu wa maiti Johansen Oduor amebaini kuwa tayari familia husika zimejulishwa huku utaratibu maalum ukifuatwa. Aidha, ameongeza kuwa haya yanajiri huku familia husika zikipewa ushauri nasaha.
So far, the government chemist have identified a total of 34 bodies which have been linked to relatives, and we are going to start releasing the bodies from next week on 26th. The process include logistics, which we are currently undertaking this week, which is organizing for counselors who will counsel these people and also contacting the relatives who will come here for the purpose of taking their loved ones.
Oduor amedokeza kuwa familia hizo zitahitajika kuleta barua kutoka kwa chifu ndiposa watu waliotoa sampuli za DNA kupewa miili ya wapendwa wao. Vilevile, miili ambayo haitachukuliwa na familia baada ya muda uliowekwa na sheria itazikwa na serikali. Oduor aliongeza kuwa awamu ya tano ya kufukua miili itaanza mara tu zoezi hilo litakapokamilika.
They have to come with a letter from the chief so that we can be able to identify these persons as the real relatives to these victims. Secondly, they'll have to come with the person who donated the DNA, because this is a person who was directly linked to the deceased. So upon coming, we'll counsel, we'll have them identify the body, then we'll release the body to them.
Mmoja wa familia husika amedokeza kuwa alipoteza wapendwa wanane ambapo ni watano tu ambao wametambuliwa kupitia DNA, huku akipongeza hatua ya serikali ya kuwapa miili ya wapendwa wao.
We lost 8 members and 5 of them were able to be identified through DNA. And today I'm here with the journalists, and we have managed to see the DCI, Nyuguto, and the doctor.
Sasa ni afueni kwa familia na jamaa na marafiki waliosubiri kwa muda kuipata miili ya wapendwa wao. Shamila Baraza, Look Up TV.
Asante sana mwanahabari wetu.